Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tunaenda kuangalia ndoto tano Yesu kakuzingira sana na bado hujajua. Ndoto tano Yesu kakuzingira ila bado haujajua. Safari ya maisha ya watu wengi leo tunaishi maisha ya kuomba, kufunga, kukesha. Muda mwingine tunapokuwa tunaomba hatuwezi kutambua ishara kwamba Mungu yuko upande wetu na anatulinda. Yesu yuko upande wetu na yupo tayari kutuzingira. Sasa ukiwa unaona ndoto hizi, jua Mungu yuko upande wako. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema kwamba hunena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yake na kuweka muhuri mafundisho. Sasa unapoota ndoto hizi tano, basi jua Mungu anaongea na wewe. Ndoto ya kwanza, unashangaa umekuwa ni mtu ambaye unaoshwa kwa maji safi. Ulishawahi kuona ndotoni upo unaoshwa na maji safi? Kuoshwa na maji safi ni ishara ya utakaso, utakatifu, ishara ya kuondolewa dhambi, ishara ya kukombolewa. Kama tunavyojua damu ya Yesu Kristo ndio ilikuja kwa ajili ya ukombozi. Kwa unapokuwa unaoshwa, jua moja kwa moja unakombolewa. Lakini ndoto ya pili unashangaa ni ndoto ya chumvi. Unaota umepata chumvi au unaota una chumvi kwenye chombo. Hiyo ni ishara nzuri, kwa sababu ukisoma kitabu kitakatifu cha Mathayo anakuambiaje kwamba wewe ni chumvi ya ulimwengu, lakini ikiwa chumvi imeharibika itatiwa nini hadi ikolee? Lakini pia tulimuona Elisha akichukua chumvi, akichukua na chombo kipya na akaweza kuweka kwenye maji yaliyokuwa yanazama pooza, na yale maji yakapona. Kwa hiyo hii inakuonesha ni ishara ya uponyaji, ishara ya utukufu, lakini pia ishara ya kuwa mtu muhimu kwenye kila chochote unachokifanya. Na maana ni ishara pia ya kuwa maarufu, kukubalika. Tatu, ndoto unashangaa kwamba unavikwa nguo nzuri. Ndoto unavikwa nguo nzuri. Nguo nzuri ni ishara ya baraka, ishara ya utukufu wa Mungu, ishara ya neema ya Mungu, ishara ya ukuu wa Mungu, ishara ya kibali cha Mungu, ishara ya utakatifu. Lakini ndoto ya nne, ndoto unashangaa mtu anakuambia kwamba uwe hai. Mtu anakuambia kwamba na uwe hai, au hutokufa bali utaishi, au wewe ni mzima sasa. Hiyo ni ishara ya uzima, ishara ya neema, ni ishara ya baraka, ishara ya kushinda mauti. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi 118:17 nakwambia sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini tano na mwisho, ukiota mimea imestawi vizuri shambani. Je, ulishawahi kuona mimea imestawi vizuri shambani? Ni mimea gani ilikuwa na ukijani? Sasa ukiona hivyo ni ishara ya kuongezeka, kuzidishwa. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 1 anakuambia utafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na kila kitendacho mtu huyo kitafanikiwa. Si kama wale wasio haki, wale ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Watu hao wasidhani watapokea chochote kwa Mungu. Leo nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, unayenifuatilia na unayezidi kutaka kujua tafsiri mbalimbali za ndoto na mambo gani ya kufanya. Unapokuwa umeota ndoto hiyo, Jua moja kwa moja Mungu amekuosha, amekutakasa na amekubariki. Unachohitaji ni kuzidi kuishi maisha masafi, matakatifu ya kumpendeza Mungu. Cha pili ni kuzidi kumsihi Roho Mtakatifu azidi kukusaidia na damu ya Yesu Kristo izidi kukufunika na jina lake lizidi kulinda. Lakini pia ni kuomba rehema, kusamehe wote waliokukosea na kuamua kuishi maisha ambayo yanampa Mungu utukufu. Safari yako ya maisha upo salama ukiwa umemweka Mungu karibu na kufuata yale anayoyafundisha. Lakini usalama huwa unaanza kupotea na giza linaanza kuja, ndoto mbaya na kuanza kutusumbua pale ambapo fikra na mawazo yetu yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mimi nikuombee kwa Mungu dakika hii kwa jina la Yesu. Mungu anayeweza akanyoshe mkono wake, akakubariki, akakufungulia malango, akabariki uzao wako na kufanya mtu mkuu kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.